Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha uko na mimi kuanzia hivi sasa ninapokwenda kuianza safari hii mpaka hapo itapotamatika baadaye, kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nayandaa kutokea hapa kwenye meza ya michezo ya Mashushu TV, the brand of East Africa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi ujipe guarantee, yani uhakika wa wewe kufikiwa na habari zetu zote muda wote ambapo tutakuwa tunazishusha kupitia YouTube channel ya Mashushu TV, the brand of East Africa. Bwana, siku ya jana mtandao ambao unafahamika kama IFFHS uliweza kutoa orodha ya vilabu, yani top 20 clubs ambazo rank ambazo zinaongoza. Yes, na kitu ambacho kilionekana siku ya jana ni Dar es Salaam Young Africans kushika nafasi ya tatu miongoni mwa vilabu bora Afrika, ikiongozwa na Al Ahly, lakini Wydad, alafu anafuata Dar es Salaam Young Africans. Yes, kumekuwa na upinzani mwingi sana kwa sababu kwenye hii orodha ukiangalia utaona kuna timu kubwa kama Mamelodi ambazo ziko chini ya Yanga, ziko Raja Casablanca ziko chini ya Yanga na zingine nyingi ambazo Yanga kwa kawaida kwa miaka ya hivi karibuni labda Yanga kidogo anaweza asiwatikise hawa miamba, lakini hapa inaonekana akafanikiwa kutikisa na amefanikiwa kweli kweli. Simba yeye yuko nafasi ya 12, ya 13 na vitu kama hivyo, lakini mkuu wa kitengo cha digital cha Dar es Salaam Young Africans kama kawaida ambaye ni Privadinho Privashaya Beauty, unaona bana, akaweza kuposti picha na kaacha ujumbe pia akasema, nawakumbusha mlikuwa mnaposti sana hawa IFFHS, ila naona kimya siku hizi, kulikoni? Yes, ameuliza kama swali. Unajua anauliza wapi swali? Swali anauliza kwenda kwa watani wao. Nafikiri nani mwingine atamuuliza swali kama sio mtani wake ambao ni Simba Sport Clubs. Yes, makomenti yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa mashabiki na wadau. Huyu anasema kwa hiyo Yanga kamzidi Mamelodi, anasema anauza tochi ya kuitafuta Simba kwenye msimamo. Anasema ulivyo okay sawa, anasema usipagawe na hao IFFS ni warombo. Anasema mmezidi Mamelodi na mlicheza naye Feila Luza, mnachekesha. Anasema mbona nyie lenki za kafu hamposti na zile za Instagram mlikuwa mnazishadadia, mbona leo mko kimya? Tusipangiane cha kufanya. Huyu anasemaje? Huyu anasema kuweka bango tatu anza usiku wa manane. Kuweka bango tatu inabidi kuanza usiku wa manane. Huyu anasema okay sawa. Anasema tunawaposti wakafu na wewe waposti. Anasema bingwa na Luza hayupo, aliyepigwa kwenye kombe la Luza eti yupo. Hizi takwimu zingine za Kalikonji zinachekesha sana. Anasema wenye mpira wao ni CAF na renki za mwaka huu Simba ipo nafasi ya 9, lakini nyuma Mwiko FC hata top 20 hawamo. Anasema kwa hiyo kwa akili zenu mbovu mnaweza kuwapita Mamelodi nyinyi, au ndo akili zako? Okay sawa, neno sio zuri kidogo ambao ametumia huyu mdau. Huyu anasema wapo busy na chat ya kuongoza IG mwezi Oktoba, hujaona. Anasema Priva ni mmoja tu wa pale utopoloni, yani Yanga wako juu ya Mamelodi wa head kabisa. Anasema tunasubiri nani ataanza hatua ya awali 2024. Anasema si ulituambia tusiwaamini sana hawa, ndio maana tumeacha kwa posti. Anasema sawa limo wewe na Mamelodi wewe bora. Yes, hizo ni comment tu za mashabiki. Anasema tuwaulize nyinyi bwana. So bwana, hizo ni sehemu ya comment kutoka kwa mashabiki wa soka kutokea hapa Tanzania. Pia unaweza ukafanya hivyo wewe ili kusudi uendelee kutusupport na kutupa nafasi zaidi ili kusudi tuweze kukujuza na kukufahamisha mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunayapata. Yes, chini ya hii video ambayo unatazama hivi sasa kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele.
Bonyeza alama kengele kusudi twende sawa mtu wangu. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Asante na kwaheri.